Songe kiasi. Mtu asikue kwa hiyo shimo, wote wakuje juu.
Sasa nyinyi si mkuje nani?
Sasa hapo
Kwa majina wananiita George Mlama, mimi ndio chairman wa ODM Butere. Oparanya ndio waliunda ODM. Tulikuwa LDP, ndio tukatoka LDP tukaunda kuja kuunda ODM. ODM ina two deputies. Wengine ni kama wako na kama hawako. Ni kama wanaenda, ni kama wanarudi. Ni mtu mmoja tu amesimama na baba mpaka leo. Hata hii sio request, ni kuambia tu baba acheze kama yeye.
Odhiambo ama Odhis Tosha, mimi ni mwenyekiti wa ODM kutoka huko Matungu. Sisi baba tunakupenda, tunasema uende, na ikifika 2027 tunakuomba urudi ukuwe kwa ballot paper, watu wa Kenya bado wanakupenda. Jambo la pili, kama watu wa Western tunaomba mandugu zetu wenye wako kwa ODM, baba anapoenda tunaomba Wycliffe Ambetsa Oparanya akuwe party leader wa chama cha ODM, kwa sababu yeye amekula tear gas na baba, yeye ameshikwa kwa sababu ya baba, yeye ameng'ang'ania hii Kenya akisema lazima demokrasia ikue. Hatukuona watu wengine waking'ang'ana na baba. Na baba unapoenda, ule mtu mwenye anaweza linda watu wako wa chama hapa Kenya wa ODM ni Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Mzee Oparanya amekaa na chama, amekufa na chama kwa shida na raha. Hata wakati tulinyang'anywa ushindi wa nchi hii, Oparanya ndio peke yake alibaki na mzee, na amekuwa akitembea na mzee Kenya mzima wakifanya chama kuwa kiendelee. Kwa hivyo sisi tunasema wakati mzee wetu Raila anaenda huko juu, Oparanya abaki hapa Kenya akitulindia chama.
Ambaye pia sio muoga, ametufaitia 2023 ambaye njaa ilikuwa naua watu. Ruto aliongeza ushuru kwa sisi, amekamatwa, ameteseka na sisi. Hiyo ndio sababu tunaomba Wycliffe Ambetsa Oparanya anatosha hiyo kiti. Na hii kiti hatutumi ya kwamba Wycliffe Oparanya chukue ya kwamba hii chama ni ya Wajaluo peke yao. Hii chama ni ya Kenya mzima. Wycliffe Oparanya amesaidia Turkana, wa Kikuyu, Wajaluo, Waluhya, Wanandi. Ndio sababu tumesema deputy mwenzake mwingine alikuwa amepotea. Juzi nimemuona tu kama anajitokeza akisikia baba anataka kuenda ng'ambo. Yeye akuwe deputy ya Oparanya. Hivyo ndio sisi wote tunaomba hivyo, kama wajua kali, watu wa kufanya biashara ambaye kwa sababu chama ya ODM ndio mtetezi ya wanyonge.
Na hii delegation ambayo iko hapa imetoka both side, all counties ambazo ziko Western, tumejiunga hapa kusupport Baba Raila Amolo Odinga kuwa kiongozi wa kimataifa. Sisi kama viongozi wa chama cha ODM tuko na structure. Sisi baba akitoka akienda nje, tuko na imani na deputy party leader wake Wycliffe Ambetsa Oparanya ku take over hiyo kiti ya party leader, sababu ni mzee mwenye ako na utulivu, ni mtu mwenye amekuwa loyal kwa chama na ni mtu performance ambaye amekuwa governor, amekuwa chairman wa magavana Kenya nzima, amekuwa waziri Vision 2030, yeye ndiye alikuwa amesimamia. So tuko na imani akichukua chama cha ODM hakitadidimia. Na jambo la tatu nimeona juzi ng'ombe zingine zikienda kwa media kupanulia hapo meno na hawana heshima ya kwamba wanakuja kutuambia Ruto amepatia Oparanya Raila kiti. Ruto anaweza patia Raila kiti, kwani hii kiti ni ya kupigiwa kura na mtu mmoja? Makandri 50 na wanatoka wapigie Raila kura, ile kura ya ukweli, si ya wizi vile waliiba wakaingia kwa ikulu. So mimi nataka kuambia wale wamekuwa kwa media wakina Cleophas Malala na mtu mwingine anaitwa Osoro, shame on you. Sisi kama watu wa chama cha ODM ndio tuko na mambo ya uwezo wa kuja kuongelea uteuzi wa baba. Nyinyi ni watu matapeli.
Kufa saa hii. Hata hatujajua shida.
Niliuliza Frank.
Akasema
Hapana. Alikuwa ananiuliza tu unakula nini?
Halo.